Ukijua kuwafundisha watoto wako baraka, wala hutamlinda binti yako asiharibike, utajikuta anajilinda mwenyewe,
If you know how to teach your children blessing, you'll never guard your daughter not to be destroyed. You'll find they're protecting themselves.
kwamba wazazi wangu akisikia mambo yameharibika.
If my parents hear that things are not well,
Ndio maana zamani kwa hata mtu akiolewa,
that's why even back in the days when people were married, the aunts were waiting out there in the morning
mashangazi wanasubiri hapo nje asubuhi waone mambo yakoje,
to see how things are.
tumeingia mkenge au.
Did we enter into a wrong place or
Sasa hivi wapo mashangazi wanaosubiri,
now are there aunts who wait?
wanasema tu tusijisumbue.
Yes, and we should not bother ourselves.
Wanaulizana unasubiri nini?
They said, what are you waiting for?
Kuna mashangazi saizi wanajisumbua baada ya mtu kuoa, wanaenda kuangalia kwenye mashuka meupe.
Their aunts now, after someone you have married, they go to look at the white sheets.
Kuna mashuka meupe saizi.
Do they have white sheets nowadays?
Na hata kijana anasema nataka nioe bikira, usijisumbue.
Even a man who said, I want to marry a virgin, don't bother yourself.
Wewe mwenyewe ni bikira.
You yourself, are you virgin?
Acha kusumbua watoto wa watu.
You want to bother people's children.
Ulimwengu ulivurugika.
The world was confused.
Lakini nataka niwaambie, tukirudi kwenye misingi ya baraka, kuna mambo yatarudi sawa sawa.
But I want to tell you, if we go back to the foundation of blessing, there are things which will go back and the right track.
Yes.